Duka letu la Skechers lililopo hapo Palm Village linakwenda kufunguliwa na hawa watu wetu wazuri, Coy Mzungu, Meena Ally, Sharifa pamoja na Sofia. Tafadhali naomba msogee na mkate utepe wetu kama ishara rasmi ya kufungua duka letu. Makofi tafadhali. Safi kabisa. Naamini picha nzuri pia imepatikana hapo. Yes. Haya, kwa heshima hiyo basi nyinyi ndio mtakaoanza ku make step.
Ningependa sasa kutoa fursa hii kwa Mr. Coy aweze kutupa maneno mawili matatu.
Kawaida ya Tanzania tuna mawili. Hiyo bwana, hata tuliposhiriki kombe la nini tulipigwa goli mbili.
Tatu.
Kwa sababu ni kauli mbiu ya nchi. Unajua hatutaongea mengi, tutaongea mawili ambaye atatutosha sisi kama kwa muda mfupi sana.
Matatu. Kwa muda mfupi wa masaa mawili matatu.
Sitatumia muda mrefu, nitatumia tu muda wa masaa mawili matatu.
Hata kama msipotuelewa tutatuelewa wawili watatu.
Anyway, mimi ninayo furaha kubwa sana pamoja na timu nzima ya Cheka Tu. Kwa ambao wametufuatilia sisi kama Cheka Tu, hatujawa ambassadors wa vitu ili mradi. Yani as original as it is with Cheka Tu, tunakuwa selective na watu ambao tunapatana nao kwenye biashara. Kwa Skechers, Red Tag ni moja ya watu ambao tuna uhakika if we represent them, tuna represent kitu ambacho hatutakuwa na aibu baadaye. Unajua unakuwa ambassador wa kitu ambacho baada ya huo ambassador watu wakikufuata, "Wewe mwanangu, ulikuwa unatangaza nini wewe?" Unaanza kusema pale tulikuwa tunapiga piga tu issue fulani hivi. Hamna. You still have to say boldly kwamba mimi nilikuwa ambassador wa kampuni fulani ambayo inafanya 1 2 3. So we are really proud. Tunafurahi sana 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 kwa kutuingiza kwenye familia hii ya vitu vilivyo bora, na kama ilivyo Cheka Tu. Cheka Tu ina familia ambayo ina watu wawili watatu ambao wanafanya vitu vilivyo bora, na hatuna haja ya kuanza kutamka kwamba hii ndio stand up comedy bora Tanzania, sijui namba 1 kwa nini. No, no, no. Nyie wenyewe mmekuwa watu ambao wameshuhudia, na nyie wenyewe hasa waandishi wa habari ndio mmekuwa ambassador wazuri wa kuifanya dunia ikatambua kwamba Cheka Tu ni platform kubwa na ni bora Tanzania. Kwa hiyo tunasema Red Tag na Skechers, ubora ukikutana unatengeneza bora zaidi. Kwa sasa hivi tunaamini si sisi tu ambao tutakuwa tuna benefit kutoka kwenye maduka ya Skechers, na Watanzania ambao ni mashabiki wa Cheka Tu sasa watajua kwa undani zaidi ni kwa nini wanatakiwa wavae viatu vya Skechers, ni kwa nini wanatakiwa wanunue nguo Red Tag. Kwa hiyo sisi tuta represent Red Tag Skechers, lakini pia sisi wenyewe tutakuwa bora katika kuonesha ubora wa vile vitu ambavyo tunavitangaza. Nadhani marketing manager hapa aligusia kwamba tuna event ambayo inakuja. Kama tunavyojua Cheka Tu ilianzisha mwaka 2017 na mwaka huu hapa Cheka Tu inatimiza kidogo, sema Skechers inatimiza. Unajua sasa hivi nishakuwa kama yani kuna Skechers na Cheka Tu hapa vinani confuse kidogo. Anyway, Cheka Tu inatimiza miaka 3 ya tangu kuzaliwa kwake, na hii miaka 3 inaonyesha ukuaji. Unajua kwa watu wanaofanya masuala ya uanzishaji wa kampuni ndogo ndogo wanaelewa kampuni ikifikia mwaka wa 3 tunategemea tuone matunda fulani, tunategemea tuone ukubwa fulani. Na Cheka Tu kama startup ambayo imefikia mwaka wa 3 na inaonyesha ukubwa huo na matunda hayo, basi mwaka wa 3 tukasema hatuwezi kwenda peke yetu. Kuna watu ambao wameona wakipatana na sisi ni platform nzuri kwa biashara, ni platform nzuri kwa Watanzania kujumuika pamoja na kuweza kupata kile kicheko ambacho wanakistahili. Kwa hiyo sisi Cheka Tu tukitimiza mwaka wa 3 tunao Skechers na Red Tag kama partners ambao tunaandaa show kubwa. Nadhani kati yenu wengi mlikuwepo kwenye show iliyopita, mlishuhudia tulichokifanya, na ile ilikuwa ndio sio anniversary. Sasa you can imagine anniversary ya miaka 3 tukiwa na watu makini na watu ambao wanafanya vitu vilivyo bora na watu ambao wanafanya vitu ambavyo hawabahatishi. Tunaenda kufanya anniversary ya miaka 3. Nadhani ukubwa wake sio ukubwa wa kutamka tu kwamba oh, jamani itakuwa kubwa, itakuwa kubwa. No, no, no. Tumekuwa tukisema, tunatamka na tunafanya. So this time around Watanzania naomba wakae mkao wa kula wa kwamba tunaenda kufanya show kubwa ambayo itaonyesha ukubwa wa miaka 3. Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa ukubwa huo wa miaka 3 tumeona si vyema tukasema tu tunaenda tukaanza tu kusema kutangaza show.
Lakini pia tukaanza pia na kuwa na partners wazuri ambao wataweza kuifanya hii show ikawa na ukubwa huu ambao tulikuwa tunaotarajia sisi au tunaotamania sisi. Kwa Skechers na Red Tag wako hapa kuhakikisha Mtanzania unajivunia kuwa na stand up comedy platform kubwa ambayo inaweza ikaalika watu kimataifa na watu kimataifa wakaona kwamba okay, tunapoongelea stand up comedy Afrika tunaongelea Tanzania, Dar es Salaam, ambapo kuna maduka Skechers pia, lakini pia kuna Red Tag ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunamaanisha kabisa amongst the world platform ambazo zipo, Tanzania nayo ina hold platform ambayo ni Cheka Tu. Ili neno la kampuni yenu Hope hili linanipa hope kubwa sana kwamba tuna dream moja. Sisi tunaamini kabisa sisi hapa tuna unite dunia na watu kwa kuwapa hope kwa kupitia kicheko. Tunaamini kabisa mtu akicheka anapata tumaini lingine la maisha. So definitely kwa kuungana na Hope Holdings, tunaamini kabisa tunaileta dunia katika sehemu ya kuangalia upande wa pili wa mambo yetu yanavyoendelea. Kuna mambo mengi yanayoendelea, lakini tukiangalia kwa upande wa pili yanaweza yakawa ni mambo ambayo yanaweza akatufanya sisi tukacheka na tukatabasamu tukapata hope ya upande wa pili wa dunia. With due respect, naomba niseme kwamba Skechers, Red Tag ni wadau wakubwa sana ambao watafanya show ya mwaka huu hapa ya kutimiza miaka 3 ya Cheka Tu isiwe ya kawaida tena au isiwe ya kawaida kama zilizopita. Tunaamini kwamba tumekuwa tukikua, lakini ukuaji wa sasa hivi utakuwa ni ukuaji ambao Mtanzania atajivunia. Kwa waandishi wa habari tunawashukuru sana kuwa sehemu ya ukuaji wa hizi platform na sehemu ya tangazo kubwa sana la kuhakikisha Watanzania wanaamini katika hiki tunachokifanya, kwa sababu stand up comedy ilikuwepo, lakini kila dunia inapozidi kubadilika mambo yanazidi kuwa makubwa na kubadilika, na hivyo nyie ndio ambassador wazuri wa kuwafanya Watanzania wakaamini sasa tupo level hii hapa na tunaelekea level fulani. Nadhani yale mawili matatu
Yamebaki mawili matatu.
mpaka kufikia hapa naweza nikamalizia na mawili matatu.